Doris Ahmed Mkiva, huyu ni mwanaharakati wa masuala ya watu wenye ulemavu tunayeungana naye hapa kwa njia ya mtandao. Doris, habari za asubuhi?
Salama kabisa, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri na asante kwa kuungana nasi katika Hello Weekend. Tuambie kwanza, hongera kwa kushinda katika nafasi ya UVCCM.
Asante sana, nashukuru sana.
Aya, asante sana. Tuambie kwa hii siku ya kutambua watu wenye ulemavu, wewe kwa upande wako unaiongeleaje? Ina umuhimu gani katika jamii yetu?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Hii siku ya kuadhimisha watu wenye ulemavu duniani inakuwa kama ni alert ya kuikumbusha jamii kwamba watu wenye ulemavu ni watu kama watu wengine wasiokuwa na ulemavu. Kwa hiyo jamii inapaswa itambue hilo, na vile vile inapaswa jamii itambue uwezo walionao watu wenye ulemavu badala ya kuangalia hali zao za ulemavu. Na vile vile jamii pia inakumbushwa kutoa ile mitazamo hasi juu ya watu wenye ulemavu. Inapaswa pia kuwajumuisha, inapaswa pia kuchukua mawazo yao, inapaswa pia kuwashirikisha kwa kila kitu wanachokuwa wanakifanya, kwa sababu pia wana uwezo. Ishu kubwa ni kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya watu wenye ulemavu kuweza kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo hii siku tunapokuwa tunaadhimisha inakuwa ni kama kengele masikioni kwa jamii kwamba hili kundi ni la muhimu katika jamii yetu.
Sasa wewe ni miongoni mwa watu ambao wameonyesha kwamba ulemavu sio kigezo cha kuto kutimiza ndoto. Nikupe nafasi mimi nisikusemee. Tuambie wewe una ulemavu gani na ulifanikiwaje kupata hii nafasi UVCCM sasa hivi kwenye uchaguzi?
Okay, nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi na ulemavu wa viungo, natembea kwa kutumia magongo, crutches. Ya nafasi ile ya UVCCM nilipata kwanza kwa uthubutu. Nilijiona kwamba naweza nikakitumikia chama. Kwa hiyo nilikaenda kuthubutu kuweza kuchukua fomu, na bahati nzuri Mungu akanisaidia, jina langu likarudi na nikaenda kujinadi kwa wajumbe. Wajumbe siku ile wakawa watu wazuri, nikaweza kushinda kwa kishindo kikubwa. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni uthubutu kwa sababu nilijiamini kwamba naweza.
Tuambie jinsi ambavyo jamii yetu inawachukulia walemavu na ambavyo inawatengenezea mazingira kiasi gani ya wao kutimiza ndoto zao au inawadidimiza kwa kiasi gani?
Bado tuna changamoto, lakini angalau kwa miaka sasa hivi changamoto zinazidi kupungua. Bado kuna ule mtazamo hasi kwa jamii ambayo inatuzunguka. Jamii bado inakuwa ina ile hali ya kuona kwamba watu wenye ulemavu ni watu ambao tu wanahitaji kusaidiwa, kwamba ni watu ambao hawawezi. Kwa hiyo kutokana na ule mtazamo unakuta jamii inakuwa inawaacha watu wenye ulemavu pembeni, kwamba hii kitu hawezi akaifanya, angalia hali yake ilivyo, hawezi akaifanya, kwa hiyo anamweka pembeni. Lakini kwa sababu tunaendelea kutoa elimu kwenye jamii, tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi angalau watu wanazidi kuelewa tofauti na miaka 10 iliyopita. Ukilinganisha hali iliyokuwa miaka 10 iliyopita na hali ya sasa hivi, unaona at least kuna mabadiliko fulani. Amini angalau sasa hivi jamii inaanza kubadilisha ule mtazamo, wanaanza kuona kwamba kumbe hao watu wenye ulemavu wanaweza. Kama ukiangalia sasa hivi watu wenye ulemavu wengi wameshika position mbalimbali. Tunaona kuna manaibu waziri, tunaona kuna wabunge, lakini tunaona pia wapo katika ngazi kubwa za kitaifa kama makatibu kwenye wizara tofauti tofauti. Kwa hiyo at least sasa hivi tunaanza kuona jamii inabadilisha ule mtazamo wa kuona kwamba watu wenye ulemavu ni watu wa kusaidiwa. Sasa hivi angalau tunaanza kuona kwamba wanaanza kuamini katika uwezo wetu.
Kwa kumalizia, tuambie sasa hivi dunia ni ya kidigitali, teknolojia inakuwa, kuna mazingira gani wezeshi katika soko hili la ushindani wa kidigitali kwa watu wenye ulemavu?
Ndugu mtangazaji, kwenye hii sekta ya digitali, kusema ukweli, kwa kundi la watu wenye ulemavu bado kuna changamoto. Kama nilivyosema kwamba hili kundi lilikuwa likiachwa nyuma sana. Unaona watu wengi wenye ulemavu walikuwa wapate hata ile fursa ya kuweza kupata mafunzo mbalimbali au kwenda shule. Kwa hiyo unakuta imekuwa ni changamoto sana kwa watu wenye ulemavu ku access hii mambo ya digitali. Lakini kwa sasa hivi tunaona wadau mbalimbali wanaweza kufanya mafunzo. Hata juzi juzi hapa niweza kuhudhuria mafunzo ya kidigitali ya kuna shirika lilikuwa limefanya, ilikuwa ni specific kwa watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo tunaona sasa hivi wadau wanavyokuwa wanajaribu kuwawezesha hao watu wenye ulemavu katika kuweza kutumia hii mitandao ili na wenyewe waweze kuwa vizuri katika ushindani kupitia mitandao. Kama tunavyojua sasa hivi dunia inaenda kidigitali. Usipojua namna nzuri ya kutumia mitandao, fursa nzuri zitakupita. Kwa hiyo sasa hili kundi kwa sababu lilikuwa limeachwa nyuma, sasa hivi naona wadau wengi wanalisikia kuweza kuwapa mafunzo haya. Kwa hiyo na imani fursa nyingi jamii ya watu wenye ulemavu zitafikiwa.
Asante sana Doris, nakutakia kila la heri na uwe na wikendi njema. Tunaenda wapi leo wikendi?
Leo saizi hapa najiandaa kwenda uwanjani, nipo huku Arusha kwenye maadhimisho ya kitaifa ya siku ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo najiandaa saizi kwenda uwanjani kwa kujumuika na wenzangu kupaza sauti zaidi jamii iweze kutuelewa.
Asante Doris, tuma salamu, mwambie Hello Weekend tunawapenda sana.
Okay, nashukuru sana. Asante sana pia kwa fursa hii.
Asante. Doris Mkiva, huyu ni mwanaharakati wa haki za watu wenye ulemavu, lakini kumbuka kwa sasa hivi Doris anapambania sana katika ngazi ya uongozi kule kwa watunga sera, ili aone ni kwa namna gani wanaweza kufikisha na kutimiza ndoto za watu wenye ulemavu. Nilikwambia hapa.